Million, 10 million subscribers. It's insane, insane. We wanted to give you this.
Respect, man. Respect.
Alright. What's popping, what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtu mzima DIAMOND PLATNUMZ. Bila shaka ndiye superstar mkubwa zaidi kwa mziki hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki, tunamtumia kama nembo ya kimataifa. E bana, kile ambacho ameweza kukifanya kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na leo tutaenda kufahamu historia ya DIAMOND PLATNUMZ kuweza kufikisha subscribers milioni 10 kwenye YouTube channel yake, lakini pia hii ni kutoka Tandale hadi jukwaa la kimataifa. Diamond anang'ara kwenye Hot 97 Summer Jam 2025. Utafahamu kwa nini basi Platnumz ndiye mfalme asiyekuwa na mpinzani wa mziki hapa Tanzania. Huu ni uchambuzi wa kina kabisa exclusive kutoka TemuTV. I go by the name Stephanotemu, all the way from Tanzania 255. Unaweza kumpa Simba hongera kwa kuweza kufikisha subscribers zaidi ya milioni 10 kupitia kwenye YouTube yake. Bana, hongera mingi sana kwa mtu mzima Platnumz, anaendelea kutuwakilisha vema. Anakuwa msanii wa kwanza kutokea nchi ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara kuweza kupewa tuzo hii kubwa kabisa ya Diamond Play Button kutoka YouTube. Bana, mafanikio hivi karibuni ambayo yameweza kuwashangaza wengi ni mafanikio ya Diamond kuweza kufikisha wanachama zaidi ya milioni 10 kwenye YouTube yake. Tunafahamu vizuri Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao kupitia YouTube anakimbiza kweli kweli kwenye numbers, kuanzia kwenye views, lakini pia subscribers anakimbiza kinoma noma. Akina Davido, Burna Boy, wasanii wote unawajua wako chini yake bana. So Diamond amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wameweza kupewa tuzo kubwa kabisa hii ya YouTube Play Button ambayo ni ya Diamond baada ya kuweza kufikisha subscribers milioni 10, na imemfanya kuwa msanii wa kwanza kutokea nchi ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara kuweza kufikia achievement hii. Kwa hivi tunaweza tukasema wazi kwamba bila shaka Diamond ndiye superstar mkubwa zaidi wa muziki nchini Tanzania. E bana, kama unapinga niachie maoni yako nijue na wazanii utakuwa umetisha kinoma noma, lakini huo ndio ukweli. Na kuhusu onyesho ambalo limefanyika hivi karibuni la kimataifa la Hot 97 Jam Assam huko USA mnamo Julai 20, 2025, Diamond alikuwa miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuchukua headline baada ya kuweza kutumbuiza kwenye tamasha hilo, ambapo alikuwa pamoja na wasanii wakubwa wa kimataifa kama vile Ja Rule, Asake na wengine wengi. So hii ni ishara ya kuongezeka kwa ushawishi wake duniani kote na jinsi ambavyo mziki wake umeweza kupenya. E bana, majadiliano mbalimbali yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii this time yanaongelea kwa nini Diamond anachukua muda mrefu kuweza kutoa album, na ni jambo ambalo laweza kutoa fursa kwa watu mbalimbali kuchangia maoni yao. Mfano, kwa upande wako unahisi kwa nini basi Diamond huwa anachukua muda mrefu kuweza kutoa ama kuachia album? Ni tofauti basi na kama ambavyo tunaweza kuona kwa wasanii wengine kama kina Burna Boy wanakuwa wakitoa album back to back, kina Wizkid, Davido na wengine wengi. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Tuachie maoni yako hapo chini bila kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawazania utakuwa umeweza kutisha kino.
Yep. Sasa ukisikia from Tandale to the world, that's what it is. Aha. Pale kasimama Diamond, mnamuona Diamond na mastaa wote wote, Rihanna huyu hapa, Diamond huyu hapa, na mengine wengi mnawaona, mnawajua. So pale I'm sure they'll be like, who that boy? Where is he from? Yeah, from Tanzania. Tanzania, Tandale. Yeah, so pale he's standing there as him, lakini anatangaza nchi. Kwa hiyo pale kuna watu wameijua Tanzania, wengine walikuwa hawaijui. Kuna watu wengi hawaijuagi, lakini wameijua kupitia yeye na yuko pale kwa kupitia entertainment. So Wizara ya Utalii, do something with Diamond, give him ubalozi or something, because he's moving as him, but he's moving as a country. Big up, bro. Big up, young man. That's great. That's big. That's levels.
Historia ya Diamond kuanzia ambapo ametokea Tandale mpaka leo hii kuweza kuwa superstar ni historia ambayo inagusa nyanja mbalimbali. Tunafahamu vizuri, mbali na kwamba Diamond ni msanii lakini pia ni mfanyabiashara. Tunafahamu vizuri anamiliki record label WCB Wasafi, anamiliki Wasafi Media kuanzia Wasafi TV na Wasafi FM, Wasafi Beti. Kwa hiyo sio tu msanii bali ni mfanyabiashara na ni miongoni mwa watu ambao unaweza kuwatumia kama role model. Kutokea maisha ambayo ametokea Boy from Tandale mpaka this time, tunaamini kwamba anazidi kuwa mfano mzuri kwa wasanii wengine kwenye upande ambao yeye tunaweza kumuona akiweza kupata mafanikio. Kwa hiyo mafanikio yake yanaweza kuleta hamasa na kufungua njia kwa wasanii wengine wa Tanzania. Mfano kina Harmonize, Zuchu, Rayvanny wanaweza pia kuchukua yale mazuri ya mtu mzima Simba na kuishi nayo. Lakini pia tunafahamu vizuri kwenye game this time ama tangu way back, mpinzani mkubwa wa mtu mzima Diamond ni Alikiba. So this time unahisi kutokana na haya ambayo anaweza kuendelea Achievement za tuzo ambazo wote wanaweza kuzipokea kimataifa na miziki ambayo wanaachia, still bado wanaendelea kucompete, ama ni kwamba Diamond ameweza kumwacha mbali sana Alikiba? Nini mtazamo wako kuhusiana na hii competition kati ya Alikiba na Diamond? Boss wanafanya vizuri na wana inspire generation mpya ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa ujumla kuweza kufanya vizuri. Bana, kwa haya ambayo ameweza kutokea, kiukweli ni matokeo mazuri. Diamond kuweza kupokea tuzo ya subscribers milioni 10 ni kitu kizuri, na yote haya ni matunda ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tunategemea wasanii wengine kama kina Harmonize, Zuchu, Nandy, Marioo, Mbosso, Alikiba na wengine wengi pia kuweza kupata nafasi kama hizi, kwenda kuchukua tuzo kubwa kama hizi na vitu kama hivyo na kutuwakilisha taifa kiujumla. So hivi ndio ambavyo imekuwa, nimesema nikusogezee story hii kwa ufupi. I hope umeenjoy. Nini maoni yako? Gonga like kwenye video, usisahau kusubscribe channel yetu kama bado. I go by the name Stefano T. Until next time, bye bye, ciao, peace.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.